Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa na kwa ajili ya session hii nzuri ambayo tunaenda kuwa nayo. And I'm all excited and I'm all joyous kwa sababu ninafahamu when you talk about angels, when you talk about malaika, sio tu kwamba Mungu huwa anafurahi, lakini na malaika pia na wenyewe huwa wanafurahi sana kwa sababu wanajua sasa wanaingia kazini. Na leo tutakuwa na maombi ya kuactivate malaika mahali popote, kwa sababu ili wafanye kazi lazima kwanza wawe na neno la Mungu ndani yao waliloagizwa, lakini na sisi pia tuwaambie tunataka kitu gani kitokee. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, nitasema kifupi sana kwamba kazi yao ni nini, na wenyewe wanatambulika kama kina nani. Baada hapo tutakuwa tuna muda mrefu kidogo wa maombi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenye kila mji, mahali popote unaponisikiliza, those angels are being activated. Kwa hiyo mahali popote unaposikiliza maombi haya duniani, uwe na uhakika baada ya haya maombi utaanza kupata strange encounters, divine encounters. Utaanza kuona malaika wakikutembelea wewe, malaika wakikusaidia kwenye mambo yako, malaika wakifanya maisha yako kuwa mepesi zaidi. Na wale ambao mpo Dar es Salaam au uko mikoa jirani, hakikisha unakuja kwenye session ya kwanza, kwa sababu siku hiyo ndio tutaomba kwa habari ya malaika wanaosaidia watu kwenye uchumi wao. Lakini leo tutaombea kila kitu mpaka hicho. Lakini on that particular day nina maelekezo maalum ambayo Mungu aliyasema. Sasa kwa kifupi, malaika ni nani? Malaika ni roho zinazotuhudumia sisi. Tunaweza tukasema ni wajumbe wa Mungu ambao wamekuja kwa ajili ya kutufanyeje? Kutuhudumia sisi. Lakini ni nini ambacho wao waga wanakifanya? Malaika hawajibu wanadamu. Malaika wanatenda neno la Mungu. So when you activate the word of God na ukawatuma wakafanye, chochote kinachosimama sawa na neno la Mungu wenyewe ndio anachokifanya. Kama mtu huyu anatakiwa aende hapa atapelekwa, kama mtu huyu anatakiwa aende pale atapelekwa. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 103 mstari wa 20, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa leo tunachoenda kuomba hapa ni sawa na neno, na ndio maana utaona vinatokea. Sasa kabla tujaendelea mbele kwenye maombi, uwaga wanajulikana kama nini? Wengine malaika waga wanajulikana kama majeshi yaliyo mengi. Ukisoma kwenye Danieli 7 mstari wa 10 au kwenye Mathayo 26 mstari wa 53 au kwenye Luka 2 mstari wa 11 utaona malaika wakijifunua kama majeshi. Lakini pia malaika ni roho wenye nguvu zaidi. Ukisoma Petro wa pili 2:11, Ufunuo 5:2 na mistari mingine, labda Ufunuo pia 18 mstari wa 21 inaelezea, kwa sababu wao malaika mmoja anaweza hata kuua watu 10,000. Kwa hiyo ni roho ambazo zina nguvu sana. Kwa nini tunawatumia wao? Wana uwezo wa kufanya vitu kwa speed zaidi kuliko sisi. Kingine ni hicho, why angels? Kwa sababu wana uwezo wa kufanya vitu kuliko sisi. Kwa muda wako utaenda kusoma Waamuzi 13 mstari wa 20. Lakini kitu kingine cha nne, wajumbe ni wajumbe wa roho wanaotumwa na Mungu. Let's say kwenye Zaburi 91 mstari wa 11 utaona hapo, na Waebrania 1 mstari wa 14. Wanatumwa na Mungu. Sasa malaika anaweza akatokea kwa namna nyingi. Wengi wakisikia malaika, nitaongea kwa kifupi tu, wanafikiria ana mabawa, ana macho makubwa. Malaika wako aina nyingi sana, mpaka wengine wanatisha, unaweza ukafikiri labda umeona nguvu za giza. Lakini tofauti ni kwamba when they appear utasikia fear, lakini utakuwa na amani ndani. Sasa kutokana na namna ambavyo watatembelea watu, watakuja kwa namna tofauti. Wengine malaika wako wana maumbo ya binadamu, wengine ni wanaishi katikati yetu. Naweza nikakuelezea vitu vingi sana kwenye Biblia, lakini kwa nini nataka tusogee kwenye maombi? Kwa sababu kuna watu ambao wanatakiwa wasaidie haraka sana maofisini kwao, watolewe hospitali, wengine wanahitaji kupata fedha. Kuna muda ambao tunaomba na kumwomba Mungu atusaidie kwenye kazi zetu, lakini kuna muda mwingine Mungu huwa anatoa mana. Na kwa nini anakupa mana? Ili umuamini, halafu akuingize pale ambapo utafanya kazi. Ndio maana wana wa Israel kuna kipindi walipewa mana, lakini kuna kipindi walitakiwa wakalime wao wenyewe. Kwa hiyo sasa huu ni muda ambao kuna watu ambao they need emergency encounters, wanahitaji mguso wa kimungu wa haraka, na malaika wanafanya kazi haraka sana. Na hivi as I am talking, the angels, they are ready. Kuna watu wengine ambao wameshatuma testimony zao, malaika wameonekania. Lakini baada ya hii clip utaona kuanzia leo ninapofanya maombi haya ni siku ya Alhamis tarehe 24 mwezi wa 11 Mwaka 2022. Lakini kuanzia leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili na siku zinazoendelea, watu watapata strange encounters. Kuna namna ambayo Mungu atawasaidia watu. Kuna watu ambao utaanza kushangaa mtu anakuja ananunua sana vitu kwako. Kuna watu ambao utaona wateja wako wanaongezeka. Kuna mahusiano ambao mtu alikuwa anataka kuache. Neno la Mungu linasema malaika alimfuata Joseph kwa siri, akamwambia usimwache kwenye ndoto, I mean. Akamwambia usimwache huyu mwanamke kwa sababu hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa kuna vitu ambavyo you cannot explain to people, then angels will go and explain to them. Tutaona kazi nyingi sana muda ambao ninaomba. Sasa malaika sio tu anaweza kutokea kama mtu, lakini pia malaika anaweza akatokea kama mwenye mabawa, lakini pia malaika anaweza akaja kama mwanga. Unaelewa ninachosema, unayenisikiliza. Anaweza pia akatokea kama stranger. Watu wengine utashangaa Mungu anakwambia muhudumie yule, muhudumie yule, kwa kufanya hivyo kumbe umehudumia malaika na kuna thawabu yake. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikutie nacho moyo leo, popote ulipo, iwe umewahi kuona au haujawahi kuona, Mungu atakupa neema ya kuencounter hichi kitu, kwa sababu ni kwa ajili ya kila mtu. Na hafanyi Mungu kwa sababu ni show off, anafanya kwa sababu unahitaji msaada. Anafanya because you need to know kwamba kuna mysteries nyingine ambazo zinahusiana na malaika. Kuna malaika wengine ambao wanakuwa activated na maombi. Kuna malaika wengine wanakuwa activated na sadaka. Kuna malaika wengine wanakuwa activated na nyimbo kama seraphims and cherubims. Wale ni malaika ambao wanakaa pale juu. Lakini kuna malaika wengine ambao wanakuwa activated kama mtu anaishi maisha matakatifu. Sasa kwenye haya maombi tutaenda kuomba malaika ambao wanasimamia miji. Malaika ambao wanasimamia miji na wanaosimamia wilaya, wanaosimamia watoto, wanaosimamia majanga kuto kutokea. Ndio maana mtu anasema katikati ya ajali akashangaa amerushwa nje, unaelewa. Malaika watakuelekeza nini cha kufanya. Roho Mtakatifu ana nafasi yake na angels they have their space. Wengine ulikuwa umeshakata tamaa, utashangaa unatiwa nguvu. Mwingine utaanza kuota mtu anakupa maelekezo, mwingine utaona vision, mwingine mtu atakuja mbele zako atakusaidia, atapotea. It will be amazing experience mpaka tunapofika kwenye ibada yetu kubwa ya tarehe 27 na session ya kwanza. I'm telling you, usimiss hiyo session, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyika pale tu, havitafanyika sehemu nyingine. Kwa hiyo mahali popote ulipo, nataka sasa tuanze kuomba, na tukishaomba wewe amini. Na tukiamini, anza tabia ya kusema nao, malaika nisaidieni kwenye hili jambo, nifanyaje? Kwa mfano, mimi nilianza kujifunza kuhusu kutumia malaika, nilikuwa nikipoteza kitu. Naweza nikatafuta kitu nisikione, then I'll say angels show me hicho kitu kiko wapi. Nashangaa kama uso wangu umegeuzwa, kumbe inawezekana kilikuwa pale sio mbali. Au atakupeleka, utashangaa unaenda tu, unashangaa unafika kabatini unaangalia. Wengine mmeshawahi kuwa na encounters za hivyo, nitaongea zaidi kwenye ibada. They were strange and amazing encounters. Kwa hiyo leo tutaanza kuona hicho kitu na tutaanza kuona hivyo vitu, na mkono wa Mungu utakuwa pamoja na sisi. Sasa mahali popote ulipo, nataka ukae vizuri, tuanze kuomba. Na wengine mtaanza kutembelewa immediately baada ya haya maombi kuisha. Wengine kazini kwenu, wengine nyumbani, wengine kwenye mahusiano, wengine mko kwenye vitanda hospitalini, vitu vyote vitabadilika. Sasa nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, na asante Mfalme wa amani kwa ajili ya kila kitu ambacho unafanya. Tunakushukuru Mungu kwa sababu katika uumbaji wako uliumba na malaika. Na asante kwa sababu neno lako linasema wao kazi yao ni kusikiliza kile unachokisema wewe. Wao kazi yao ni kutenda neno unalosema wewe. Wao kazi yao ni kusikiliza sauti ya neno lako. Na wanaposikia sauti ya neno lako ikitamkwa kutoka mahali, wanaenda pale na kufanya kinachotakiwa kufanyika. Nami leo Bwana ninakushukuru kwa sababu ya kila malaika anayesimamia kwenye huu mji ambao huyu mtu ananisikiliza. Awe ananisikiliza kutokea Dar es Salaam Tanzania au mkoa wowote, awe ananisikiliza mahali popote ndani ya Afrika, awe ananisikiliza mahali popote nje ya Afrika, popote aliko duniani, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaamuru wale malaika wanaosimamia mji kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa wasimame na kufanya wanachotakiwa kukifanya ndani ya huo mji. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale malaika ambao walikuwa wanasimamia mji na wakaenda kumtoa Lutu na binti zake, in the mighty name of Jesus. Yule malaika ambaye alionekana akiwa amesimama mbele ya mji na akasema yupo yeye, yuko upande wa Bwana. In the mighty name of Jesus, I activate all angels in the mighty name of Jesus. Mwana Yoyote wa Mungu anayesikiliza maombi haya na yuko ndani ya mji huo, ninaamuru kuanzia sasa, chochote anachokihitaji ndani ya huo mji atakipata. Chochote anachokihitaji ndani ya huo mji atakipata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza kuanzia leo ya kwamba haki anayoitaka ndani ya huo mji, malaika mtasimamia hiyo haki, malaika mtasimamia hukumu zote ndani ya huo mji. Chana mande kebrahinda zedobrahanda kashataya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninawaposition kwenye kila lango la huo mji, msimame hapo kwenye hilo lango, msimame hapo kwenye hilo lango katika jina la Yesu Kristo. Asiyetakiwa kupita kuanzia leo, ninasema hatapita, na anayetakiwa kupita apite. Malaika mkasimamie haki, mkasimamie haki. Yoyote anayetumia uchawi asipite kuingia kwenye huo mji. Yoyote anayesimamia mashetani asipite kuingia kwenye huo mji. Ninawaamuru kuanzia sasa ya kwamba wana wa Mungu ndani ya huo mji watapata nafasi wanazostahili, watapata nafasi wanazostahili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila malaika ambaye anatakiwa kuwasaidia watu watoke kwenye uharibifu, in the mighty name of Jesus, sawasawa na walivyofanya kwenye Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Hao malaika ninawaamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, majanga yoyote yaliyopangwa kutokea, mkawatoe hao watu ndani ya huo mji, mkawatoe kwenye uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Uharibifu wa kwenye levo ya wilaya, uharibifu wa kwenye levo ya kata, uharibifu wa kwenye levo ya familia, watoke kuanzia sasa, watoke kuanzia sasa. Kila majanga ya moto hawataungua, kila majanga ya maji hawatasombwa katika jina la Yesu. Ajali zote hazitawahusu wao katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa hao malaika wafanye kazi, hao malaika wafanye kazi, hao malaika wafanye kazi katika jina la Yesu. Malaika wale ambao ni walinzi wanaowalinda watu kwenye njia zao zote, sawa na Zaburi 91 mstari wa 11 unasema utatuagizia malaika watulinde kwenye njia zetu zote. Baba, ninatamka mtu huyu anayesikiliza kuanzia sasa anaongozana na malaika kwenye njia zake zote. Watamlinda asubuhi kwenye njia, watamlinda mchana kwenye njia, watamlinda usiku kwenye njia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nina activate malaika wote wale ambao walimsaidia mpaka Danieli alipokuwa kwenye shimo, alipotupwa kwenye shimo la simba. Mungu anapoingia kwenye matatizo, Mungu anapopita kwenye changamoto na inaonekana haiwezekaniki, wale malaika uliowatuma na wakafunga vinywa vya simba, sawasawa na Danieli 6 mstari wa 2, ninatamka watakapoingia kwenye manunguniko ya watu, watakapotegewa mitego na watu, wale malaika wanaonasuaga hiyo mitego, wale malaika wanaoingiaga kwenye yale mashimo na kuwatoa watu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza, ninawa-activate kuanzia sasa, popote watakapoingia kwenye tatizo, popote watakapoingia kwenye hasira ya wanadamu wengine, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo hasira haitawaletea madhara katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neno lako linasema kwenye Marko 1 mstari wa 13 ya kwamba malaika walimsaidia Yesu mwanzoni mwa huduma yake. Mungu, ninaombea makanisa yote ndani na nje ya Tanzania, ninaombea huduma zote nje na ndani ya Tanzania, wale malaika wanaosaidia huduma inapoanza, huduma inapoendelea, ninawaactivate kuanzia kwenye huduma yetu mpaka kwenye kila huduma duniani katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi yoyote Bwana anayesikiliza haya maombi aka-encounter malaika, aka-encounter malaika watakaomsaidia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye watu, iwe ni kwenye kila kitu anachokuomba, e Bwana, katika jina la Yesu, au malaika wakatokee sasa na wakafanye naye kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu, ninasema na wale malaika ambao walimtia Yesu nguvu wakati wa anakaribia kufa, sawa sawa na Luka 22 mstari wa 43. Mungu, ninatamka yoyote aliyekata tamaa akatiwe nguvu sasa na hao malaika, akatiwe nguvu sasa na hao malaika. Yule anayeona hapati tumaini, yule anayeona vimeishia njiani, yule anayeona haiwezekani, in the mighty name of Jesus, ninawaactivate hao malaika in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninakuja physically, kuna wale ambao wamefungwa Gerezani na haki zao wanatakiwa watoke, wana kesi mahakamani na wengine wako mahabusu. Mungu, tuliona physically malaika akimtoa Petro gerezani kwenye Matendo 12 kuanzia mstari wa 6. Mungu, ninatamka magereza yote yanaachia watu, malaika wapite kwenye kila gereza na waachie watu katika jina la Yesu Kristo. Sio tu magereza ya kiroho, hadi magereza ya kimwili. Wale wote ambao wanatakiwa kutoka na watoke, wale wote wanaotakiwa kufanyiwa rehema na wafanyiwe rehema, na malaika waingie kazini in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru maana kuna wale wengine ulisema kwenye neno lako ya kwamba tusisahau kufadhili wageni kwenye Waebrania 13 mstari wa 2, kwa maana kwa njia hiyo wengine wamewakaribisha malaika. Mungu, wale malaika wote ambao waga wanagonga kama wageni kwenye nyumba zetu, kwenye ofisi zetu, na tukiwafanyia fadhila tunapata baraka. Ninawaactivate kuanzia sasa, na watakapokuja Bwana wasitendewe mabaya, watendewe mema katika jina la Yesu Kristo. Kila anayetakiwa kufanyiwa fadhili na sio mwanadamu, ni malaika, so that we can activate the blessings. Ninatamka kuanzia leo, ninatamka kuanzia leo ya kwamba huyo malaika au hao malaika watafanya kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru maana tunajua ya kwamba malaika zako wanasimamia vita, malaika zako wanapigana vita. Kwenye Wafalme, Bwana 19 mstari wa 35, Wafalme wa kwanza, neno lako linasema ulitoka malaika akaingia kwenye kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000. Walipondoka asubuhi walikuwa wakakuta maiti zote. Mungu, ninatamka mtu yoyote aliyeingia kwenye vita na hawa watu wanataka kumzidi nguvu, ninaruhusu malaika wapite kwenye hivyo vituo na wawapige hao watu in the mighty name of Jesus. Just one angel is enough. Just one angel is enough. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua watoto wetu kuanzia leo watalindwa na malaika, sawa na Mathayo 18 mstari wa 10 ambao wamesema tusiwadharau watoto kwa sababu malaika wao mbinguni wanautazama uso wako masaa yote. Mungu, ninatamka watoto wote kuanzia leo, mtu yoyote mwenye mtoto anayesikiliza clip hii au anamjua mtoto yoyote, ninatamka nimeactivate malaika wa hao watoto wanaofanya kazi masaa 24 kuwalinda, wanaofanya kazi masaa 24 kuhakikisha wako salama. Hakutakuwa na misiba ya watoto tena, hakutakuwa na magonjwa ya ajabu kwa watoto tena. Kuanzia leo malaika wanaingia kazini, watawalinda kinyume na kila mipango ya nguvu za giza, watawalinda kinyume na kila unyang'anyi, watawalinda kinyume na kila kuchinjwa, watawalinda kinyume na kila ubaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila malaika ambaye tunajua Bwana wametumwa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusimamia hukumu yako. Popote unapotaka kuhukumu tunaruhusu waende, na popote ambapo umegairi mabaya Bwana, tunaomba malaika uliowaweka kama adhabu kwa ajili ya kuleta adhabu waondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wale malaika ambao wao wamewekwa kutupeleka pale ambapo umetutengenezea, those angels of direction. Mungu ka direct malaika wakawa direct wanaohitaji kupata kazi apply wapi na apate kazi. Malaika wakawa direct wanaotakiwa kufanya biashara wafanye biashara gani. Malaika wawapeleke pale ambapo wewe umepatengeneza. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pale ambapo huyu msichana anatakiwa apelekwe kwenye ndoa, pale ambapo huyu kijana wa kiume anatakiwa apelekwe kwenye ndoa yake, pale ambapo huyu mama anatakiwa apeleke watoto wake shule, pale ambapo msichana anatakiwa afanye kazi, wale wengine ambao Mungu amekosea direction wahamishie kwenye sehemu nyingine, in the mighty name of Jesus. Baba, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya malaika wote ambao wanaleta habari za watoto. Baba, ninaruhusu malaika huyu apeleke habari ya kwamba binti huyu ambaye hazai atazaa kuanzia sasa, na huo ujauzito utatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, asante kwa sababu ya miracles and healing and encounters ambazo malaika hawa wanazifanya. Mungu, ninashuka hadi kwenye level ya familia. Kila malaika ambaye amewekwa kwa ajili ya familia fulani katika jina la Yesu Kristo, Kwa ajili ya nyumba fulani, ninawaactivate kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watakapoenda kwenye hizo nyumba, wanaohusika watawaona, wanaohusika watasikia, wanaohusika watafeel ya kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye nyumba yao. Kuanzia leo ninatamka hakuna nyumba ambayo mapepo yataweka makao, hakuna milango ambayo mapepo yatasimama, maana malaika watasimama na kuleta msaada kwenye hiyo nyumba katika jina la Yesu. Wataleta vyakula kwenye hiyo nyumba, wataleta ada kwenye hiyo nyumba, wataleta malazi kwenye hiyo nyumba, wataleta nguo kwenye hiyo nyumba. Magonjwa hayatasimama tena kwenye hiyo nyumba, aibu haitasimama tena kwenye hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila malaika wale wanaosimamia mambo ya kusifu na kuabudu, ninawaingiza kwenye huu mji. Hiyo nyumba itajaa roho ya ibada, hiyo nyumba itajaa heart of worship, hiyo nyumba itajaa heart of worship, ili Bwana ajengewe mazingira ya kusimama na kukaa na kudumu ndani ya hiyo nyumba. Ninatamka kuanzia sasa, popote ambapo wanadamu waligoma kuwasaidia, malaika watakuja na kuwasaidia. Popote ambapo wanadamu waliwanyima, malaika wanatumwa kuja kuwapa. Popote ambapo ilionekana haiwezekani, malaika wanakuja na kukuonesha wako upande wako na inawezekana. Ninatamka asubuhi wataonekana, mchana wataonekana, usiku wataonekana, na jina la Yesu litatukuzwa, na jina la Yesu litainuliwa juu, na itajulikana ya kwamba Mungu amewatuma watumishi wake katika jina la Yesu Kristo. Wale malaika ambao wanavuruga nguvu za giza wasimame kinyume na kila nguvu za giza. Wale malaika ambao wanasimama kinyume na waganga na wasimame kinyume na waganga. Wale malaika wanaosimama kinyume na kila ushirikina, in the mighty name of Jesus, na wasimame kinyume nao. Those angels who are amplifiers of the word, wale ambao wenyewe ni kazi yao ni kuamplify neno. Ninatamka neno lililopewa kwenye biashara yako litaongezeka na wateja wataongezeka. Neno ulilopewa kwenye mahusiano yako litaongezeka, litaongezeka, litaongezeka na litatimia. Neno ulilopewa kwenye huduma yako likewise litaongezeka na litatimia. Kuanzia sasa ninakutangazia. Kuanzia sasa ninakutangazia ya kwamba wewe si mtu wa kawaida tena. Wewe umezungukwa na malaika. Wewe hautakufa ghafla. Wewe hautatolewa kafara. Wewe hautaota ndoto mbaya. Watakusimamia kila mahali na utatazama vitu vitakavyotokea kuanzia muda huu na utasema hii ni ndoto. Kama Petro alivyosema pale malaika alipomtoa gerezani, na alipomtoa gerezani akampeleka mpaka kwenye lango la mji, na lango la mji la chuma lilipomfungukia akahisi bado anaota. Ninatamka kuanzia sasa vitatokea vitu vikubwa na hautaamini kama mkono wa Bwana ulifanya, maana malaika zake wanaingia kazini kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe umebarikiwa, hakuna atakayekulaani. Malaika wote watasimama upande wako in Jesus mighty name. Ninasikia nimuombee mtu ambaye anaenda kwenye interview na kuna malaika anatakiwa aende na wewe, utamkuta pale tena, atakuwa kama mwanadamu tena, atasema na wewe, atakuelekeza cha kufanya, na baada ya pale utamuona tena. Nasema na kila mwanafunzi anayejiandaa kuingia kwenye mitihani, malaika watajaa, watakuelekeza cha kufanya. Wanafunzi wote wataelekezwa cha kufanya, watu wazima wote watajua nini cha kufanya. Chochote ambacho kinatakiwa kutokea hakitazuiliwa tena, kitatokea na kitakufata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya session hii ambayo tumekuwa nayo. Na sasa naomba nikupe namba zangu za simu. Kukiwa kuna lolote utanitafuta, na lolote nikiwa na maana gani. Mungu akikuongoza kutoa sadaka baada ya maombi sawa sawa na moyo wa kupenda, lakini pia Mungu akikupa neema ya kuwa na ushuhuda, kwa sababu najua kutatokea vitu people hawataelewa. I've been having encounters with angels, kwa hiyo najua what they can really do. Na sisi pia tumeuona sana mkono wake, especially kwenye huu mwezi. Lakini pia ukiwa na changamoto nyingine yoyote ambayo unataka tuendelee kumwambia Mungu kwa ajili yako, basi utatumia namba hizo hizo, ni 0717 047 067. Na pia nakukaribisha kwenye ibada zetu, ambapo session ya kwanza nitaongea zaidi kuhusiana na angels, wale wanaosaidia watu kwenye uchumi. Kuna specifications ambazo Mungu amenipa niseme na wewe, lakini tutakuwa pia na one to one saa 3 hadi saa 5, na baada hapo nitakuja kwenye session ya malaika kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Na baada ya pale tutakuwa na ibada ya pili itakayoanza saa 8 na tutashughulikia ardhi. Hakikisha hukosi hii ibada. It's one of the biggest services na Mungu ana vitu vingi sana vya kufanya na wewe. Kwa hakikisha unafika, haukosi. Pitia kwenye social media handles zetu, kwenye Instagram, TikTok pamoja na YouTube Minister Mocky, na kwenye Facebook Mocky Abrahamu Mkonoki. Mungu akubariki sana. Nitafurahi kukuona tarehe 27 mwezi wa 11 2022. Na kama utasikiliza maombi haya baada ya hapa, basi hakikisha unarudi kwenye hiyo ibada na kuona tena mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana na nitafurahi kukuona kwenye ibada Jumapili hii.